Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Hili ni andiko kutoka katika Biblia Takatifu, katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanaendelea kuandika katika Zaburi 90 mstari wa 10 kuwa miaka ya kuishi ni 70, tukiwa wenye afya 80, lakini yote ni shida na tabu, siku za pita mbio, nasi tutatoweka. Kwa maana hii sote tunafahamu kuwa kila mmoja wetu atakufa. Ardhi ya dunia hii haijawahi kuogopa kumpokea mwanadamu yoyote yule, iwe anakuja au anaondoka. Hata wababe waliotamba katika vita mbalimbali, muda wao kuondoka ukifika, basi hakuna mjadala. VladmirPutin ni kiongozi wa Urusi, aliongoza taifa hilo kwa zaidi ya miaka 20 kama waziri mkuu na rais kwa nyakati tofauti, huku akiingiza taifa hilo katika vita kadha wa kadha na operesheni kadha wa kadha na kuibuka mbabe. Kwa sasa Putin ana miaka 70 na anayo ruksa kikatiba ya kuendelea kuwania nafasi ya urais kuliongoza taifa la Urusi mpaka mwaka 2036. Huyu ni mwamba kweli kweli anayesumbua vichwa vya watawala wa mataifa ya Magharibi hata wasijue ni lipi la kufanya ili kumdhibiti. Lakini hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ni mwamba mbele ya kifo, kwani kifo ni ahadi inayomfuata binadamu kila aendapo, huku ikitaka kutimizwa. Bila shaka hata mbabe wa kivita VladmirPutin ataonja umauti, iwe ni leo, kesho au mtondogoo. Lakini je, maisha ya Urusi yatakuwa vipi baada ya kifo cha VladimirovichPutin? Day2news tunakuletea uchambuzi wa maisha ya Urusi bila Putin yanavyoweza kuwa, kwa sababu katika miezi ya hivi karibuni afya ya rais huyo imekuwa na uvumi mwingi sana. Madai yametawala kwamba Putin anaugua saratani, Parkinson au hata amenusurika jaribio la mauaji. Lakini hadi sasa hakuna maelezo yoyote ya daktari ambayo yametolewa. Wachunguzi wa mambo wanasema kuwa Putin anaweza kukaa madarakani kwa miaka 10 au zaidi ikiwa anataka, inategemea sana na mazingira. Iwapo mzee huyu wa miaka 70 atafariki au kuondoka madarakani ghafla, Baraza la Shirikisho la Urusi lina siku 14 tu za kuitisha uchaguzi wa urais. Na kama halitafanya hivyo, Tume Kuu ya Uchaguzi ya Urusi itafanya haraka iwezekanavyo. Putin amekuwa kwenye usukani wa Urusi kwa zaidi ya miaka 20, akiliongoza taifa hilo kuanzia mwaka 2000 hadi 2008 na tena kuanzia 2012 hadi sasa. Sasa kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za ujasusi kutoka Ulaya Mashariki, hususan Urusi, zinamtaja mwamba Dmitry Medvedev. Utakumbuka kuwa kati ya mwaka 2009 hadi 2012 mwamba Dmitry Medvedev alishika wadhifa urais, ingawa Putin kama waziri mkuu aliaminika sana kushikilia madaraka ya kweli hata katika kipindi hicho. Uzoefu wake kukaa katika ikulu ya Kremlin unambeba, pia ukaribu wake na mzee Putin unambeba zaidi. Mwingine anayetajwa ni waziri mkuu wa sasa wa Urusi, Mikhail Mishustin. Kifungu cha 92 cha 3 cha katiba ya Urusi kinasema kwamba katika hali zote ambapo rais hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake, yatatimizwa kwa muda na waziri mkuu. Hilo linamweka Mikhail Mishustin katika nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya kaimu mkuu wa nchi iwapo Putin ataugua sana au kuuawa. Walakini Mishustin haonekani kuwa karibu sana na Putin, wala mgombea anayeaminika kwa uchaguzi wowote, ingawa dadisi wa mambo anaamini anaandaliwa kwa usiri mkubwa kama ambavyo Putin aliandaliwa. Wanafanya hivi ili kujikinga dhidi ya maadui wanaoweza kuharibu mipango yao. Mwingine anayetajwa ni Nikolai Patrushev kama mrisi wake anayewezekana zaidi. Huyu ni mkuu wa zamani wa shirika la kijasusi la Urusi la FSB ambaye sasa ni katibu wa Baraza la Usalama la Taifa la Urusi. Ana faida ya kugawana mtazamo wa ulimwengu na Putin, kwa maana ya kwamba Putin huheshimu sana mawazo yake. Mwamba mwingine ni Alexei Dyumin. Huyu aliwahi kumwokoa Putin kutokana na shambulizi la usiku la dubu wa kahawia. Aliondoa kipande cha bastola yake kwenye miguu ya mnyama huyo alipokuwa amesimama kwa kutisha kwenye mlango na kurudi mlimani.
Akiwa mwaminifu bila uoga, lakini bado mwenye utu, dubu alinusurika na Putin alinusurika. Ni sifa gani bora zaidi za kumrithi Putin kama si ushujaa huu? Huku akihakikisha mwanasiasa huyo mzee Putin anaweza kufurahia kustaafu kwa starehe na kuepuka kuhukumiwa huko The Hague kwa uhalifu wa kivita, kwa maana ya kwamba mtu huyu anaaminiwa sana na Putin, na hata akiwa rais, Putin ana uhakika wa usalama wake. Unamjua mjumbe wa ndani na meya wa Moscow Sergei Sobyanin? Huyu pia anaweza kuibuka kama mgombea wa kumrithi Putin, kwani amekuwa na ushawishi miongoni mwa rais wa Urusi, lakini pia miongoni mwa raia wa jiji la Moscow. Sobyanin anaonekana kuwa mwanasiasa mahiri asiye na sifa. Alifanya kazi nzuri ya kufanya jiji kuu la Moscow liweze kuishi zaidi, yaani kukuza bustani, kurejesha majengo ya kihistoria na kuboresha usafiri wa umma, mengi ya maendeleo ambayo ameyafanya bila kuwa na vikwazo vyovyote. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 64 hapo awali alikuwa gavana wa jimbo lenye utajiri wa mafuta la Tyumen kutoka 2001 hadi 2005, akawa mkuu wa utawala wa Kremlin 2005 hadi 2008 na naibu waziri mkuu wa Putin 2008 hadi 2010. Taarifa za kijasusi kutoka katika vyanzo mbalimbali ambavyo Day2 News imevipitia vinaorodhesha hawa miamba watano kuwa mmoja wao atamrisi VladmirPutin ikitokea lolote pale Urusi.
Днем Победы! Ура!
Usiache kusubscribe na kuweka notification on ili uwe karibu na taarifa zozote kutoka hapa Day2 News.